Ndio.
Kwa kweli mitihani iliyokuwa mikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu iliondoka, kwa sababu kaka, mimi nilikuwa na hofu kiasi kwamba hata nikikutana na mtoto mdogo hivi nafsi yangu inaingia wasiwasi, yaani namuogopa.
Eh, maskini.
Pale nyumbani kwenye mji wangu mi naishi na bi mkubwa wangu, yaani kaka, kulikuwa na kelele ambazo ukiambiwa hapa wanakaa mama na mtoto utasema wanakaa mtu na mke mwenzake.
Mm. Eh,
Ilikuwa ni hali ngumu kiasi kwamba hata mimi mwenyewe kaka ilikuwa inaniumiza.
maskini. Ndio.
Pia nilikuwa na kijana wa kazi ambaye nilikuwa namchukulia kwangu ni mtu mwema, nimekaa naye zaidi ya miaka inawezekana hata 6, lakini yule mtu alikuwa ni mbaya vibaya mno.
Mm.
Yani alikuwa ananisema nje kwa watu maneno mabaya, inafikia kipindi ananiombea hadi kifo kwa watu, lakini mimi nilimthamini kama mfanyakazi, kama ndugu, namsaidia.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kutumia Bibi Nuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, yule mtu ameondoka kwenye familia yangu na sasa nayasikia yale mabaya ambayo alikuwa anaendelea dhidi yake.
Mm. La haula.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema nahitaji nyingine niiongeze, maana zile hali ya hofu kaka ni ugonjwa ambao nilikuwa hata nikimueleza mtu anaweza asinielewe.
Inshallah. Kweli
Ni ugonjwa ambao hauna majibu.
kweli.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyotumia Bibi Nuru nikakaa kuendelea kuangalia. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa nimekuwa jasiri.
Aisee, Mwenyezi Mungu mkubwa. Watu wanafikiri tunatania, sisi tumefanya utafiti wa jina la Mungu.
Hapana. Kwa
Kwa hiyo mtu kama yeye ni shetani abaki na ushetani wake, lakini sisi tuko serious kabisa na jina la Mwenyezi Mungu.
kweli mimi namshukuru, maana kaka ilifikia kipindi mtu unasema hii ni nini, maana kama uko kwa waganga wametutesa, unasema nikimbilie wapi?
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli hata kipindi kile naiagiza nilisema ngoja nijaribu nione.
La haula.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo ameenda vizuri, wepesi umefanyika.
Asante, nashukuru.
Nikasema hapana, hichi kitu kimenisaidia.
Ndio
Maana unajua binadamu si tunasahau, unapata unafuu afu shetani anakuja muda mwingine linaibuka jambo unasema ngoja nirudi nyuma, lakini nikakumbuka nikasema hapana, nilikuwa na mtihani mzito, nimetumia Bibi Nuru, mimi leo nimekuwa mtu naweza kukutana na watu.
mm.
Unajua kaka, hofu hutaki hata kuchangamana muda mwingine na watu, maana we nafsi yako imejaa wasiwasi.
Mm. Mm.
Unaandikiwa hayo makombe unakunywa, lakini hali bado. Lakini namshukuru Mungu nimetumia Bibi Nuru, moyo wangu umetulia, sina hofu.
Aise, ndio maana Mungu anasema yoyote atakayemtegemea basi anamfanyia njia zake zinakuwa nyepesi.
Ndiyo kabisa kaka,
Sisi hatubahatishi, ndio tunasema jamani, hii inaondoa adui usiomhitaji, na unajua Mungu ndo anayejua adui yako.
ni kweli, ni kweli kaka, hicho nimekiamini. Maana sisi watu tunawachukulia ni binadamu, lakini mioyo hatujui huyu mtu anakuwazia nini.
Ah,
Lakini Mwenyezi Mungu hata kabla hujawaza anajua huyu ana mawazo mazuri ama mabaya.
yeye ashajua.
Yaani kaka, yule kijana niliyokuwa naishi naye sikuwahi kutegemea, maana nilikuwa nimemchukulia ndugu akiwa namsaidia, lakini kipindi mimi napitia mitihani, yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kuzidi kuniombea mabaya.
Mm. La haula.
Lakini nimetumia Bibi Nuru, ameondoka mpaka majirani walivyogundua pale kwangu hayupo.
Mm.
Kaka, unaona mtu mzima anamshukuru Mungu, anasema tulikuwa tunawaza ni lini huyu mtu angeondoka kwenye familia yako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa kweli namshukuru kaka Mungu. Na huyo alikuwa anasikia kipindi ananishauri, ananiambia mfukuze mama yako mzazi, maana kelele ndani zimezidi.
Nashukuru.
Kama ni rafiki wa heri anakuambia bwana, ndugu yangu, huyu ni mzazi, huyu ni Mungu wa pili duniani, mbona na mamako mnamtafaruku, kwa nini inakuwa hivi? Lakini anakuambia mfukuze mama yako, mama yako inawezekana mshirikina. Yaani kaka, ilikuwa ni mtihani, lakini namshukuru.